Naitwa Juma Ramadhani, ni afisa mauzo kutoka Shirika la Mawasiliano Tanzania, TTCL Corporation, Mbeya. Huu mfumo unaitwa disbursement. Ni mfumo ambao unarahisisha kufanya malipo kwa mkupuo kwenda mitandao yote kwa rahisi zaidi, lakini nisema kwamba kwa bei ambayo ni nafuu zaidi, yani gharama yake ni ya chini sana, lakini pia unarahisisha kufanya malipo wakati wowote. Ukiwa uko nyumbani kwenye kompyuta yako unafanya malipo, ukiwa uko safarini kwenye simu yako unafanya malipo. Lakini pia una gharama nafuu sana kwa mtumiaji, amini kwamba kwa shirika, taasisi ama kampuni. Vigezo na masharti kwamba lazima huyo mteja ama taasisi ama kampuni iwe na leseni ya biashara, iwe na TIN number, lakini pia iwe na zile memorandum and articles of association, lakini pia iwe na sema ile board resolution ama makubaliano ya wale board members kuhitaji huduma ya T-Pesa disbursement. Lakini pia tupate vile vitambulisho vya wale board members. Lakini pia tuwe na ile tunasema ni certificate of registration from BRELA. Kwanza kabisa unarahisisha malipo, unaweza kufanya malipo wakati wowote kwenda mitandao yoyote. Lakini pia unapunguza gharama za uendeshaji wa taasisi ama kampuni. Maana kwamba ile kutuma zile pesa kwenda kwa wanufaika gharama yake ni ndogo sana. Lakini pia unaweza kuwalipa watu wengi kwa mara moja bila kujali wako sehemu gani. Cha msingi ni kwamba tu wawe na hizo namba za simu ambazo zinapokea pesa, na haijalishi kama ni mtandao gani, iwe ni TTCL ama mitandao mingine, basi ule mnufaika anaweza kupata hizo pesa moja kwa moja. Kwa hivyo inamrahisishia taasisi ama shirika ama mfanyabiashara mkubwa kuweza kufanya malipo kwa watu wake kwa wakati wowote. Haijalishi ni muda gani anaweza kufanya malipo. Kwanza kabisa mimi nitoe wito kwa wafanyabiashara wakubwa, lakini pia taasisi za serikali, lakini pia taasisi za watu binafsi pamoja na makampuni ya watu binafsi kwamba hii huduma itawarahisishia wenyewe kuwalipa wafanyakazi wao kwa wakati, lakini pia kwa gharama ya nafuu zaidi, na kuwawezesha wale wafanyabiashara, amini kuwezesha wale wafanyakazi ama wanufaika wa hizo pesa kupata pesa kwa wakati, lakini pia kuwarahisishia wao kufanya matumizi. Kwa mfano kulipia baadhi ya vitu vidogo vidogo kama vile kununua umeme, lakini pia kulipia control number mbalimbali, kulipia ada mashuleni na vitu vingine.